Ephesians chapter 6 inasema hivi: Children, obey your parents in the Lord, for this is right. Honor your father and mother, which is the first commandment with a promise, that it may go well with you and that you may enjoy long life on earth. Sijui kama unajua Old Testament hicho kifungu kinatoka wapi? Where is it in the Old Testament? Kwa sababu inasema honor your father and mother, which is the first commandment with a promise. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba ilikuwa imeandikwa hivyo. Imeandikwa wapi in the Old Testament? Which Exodus? 20 verse what? Correct, Exodus chapter 20 verse 12. Sawa sawa, it is the fifth commandment, but it is verse 12. Inasema honor your father and your mother so that you may live long in the land the Lord your God is giving you. Heshimu baba na mama ndiposa uishi maisha mengi katika ulimwengu huu ama katika nchi ambayo Mungu amekupatia. Kwa hivyo leo nilitaka tuangalie maana ya kuheshimu baba na mama ni nini? What does it mean to honor father and mother? Hebu tuende Proverbs chapter 3. Kuna vitu vichache nitakuwa nimeangalia. Proverbs chapter 3 inasema hivi: My son, do not forget my teaching, but keep my commands in your heart, for they will prolong your life many years and bring you prosperity. Do not forget my teaching, usisahau mafundisho yangu. Kwa hivyo hapo najifunza nini? Inakuambia ya kwamba to honor a parent ama kuheshimu mzazi ni kushika amri zake. Kila mzazi ako na sheria, ako na maagizo, ako na ile wazungu wanasema instruction. In fact, ukisoma chapter 4, wajua kitabu cha Proverbs iliandikiwa watu wadogo. Chapter 4 inaanza hivi: Listen, my sons, to a father's instruction, pay attention and gain understanding. Listen to a father's instruction. Sikia ambacho mzazi anakuambia, na ni mambo mengi ambayo wazazi huwa wanatuambia, fanya hii, fanya hii, usifanye hii, usifanye hii. Ni mambo ambayo tunaambiwa kila siku. Kwa mfano, ni nini ambayo huwa tunaambiwa tufanye? What is it that sometimes tunaambiwa hakikisha umefanya hii? Nini? Hakuna huwa mwambii mfanye anything. Instruction daily. Nitawakumbusha moja. Kila mzazi atakuambia uoge. Kwa hivyo lazima ujifunze kunini, kufanya nini? Kufuata hiyo. Kila mzazi atakuambia usitangatange, usitoke tu nje uende kutembea ovyo ovyo. Hiyo ni instruction ya mama ama ya baba. Wazazi wengi watakuambia ukitoka kwa nyumba hakikisha umefunga mlango. Sio ni instruction ya father ama mother. Ama utaambiwa kabla haujatoka hakikisha ya kwamba umeosha vyombo, umeosha nyumba. Hiyo ni maagizo ya mama, lazima ufuate. Ama utaambiwa mimi nimetoka, hakikisha ya kwamba umechota maji na hamjachafua nyumba. Sio ni maagizo ya mama. Utaambiwa usitoke uende kutembea kwa majirani ama kwa marafiki mpaka nirudi. Sio ni maagizo ya baba ama maagizo ya mama. Utaambiwa ikifika jioni hakikisha umevaa sweta. Hiyo ni maagizo umepewa. Ama utaambiwa Ukifungua TV, fungua wakati umemaliza kazi, na ukifungua usiangalie stations mbaya mbaya. Sinajua nzuri na mbaya. Hizo ni maagizo ya baba na maagizo ya mama. Usipofuata hivyo, you don't honor your father and mother. Hiyo ni kwa wale wadogo. You do not honor your father and mother when you fail to follow those I call them simple instruction. Wakati ambapo unaambiwa hivyo na wewe unakosa kufanya, unafanya your own things. Mama akirudi anakutana na sufuria kwa mlango. Anakutana na jikoni kwa bedroom. Anakutana na mwiko kwa meza. Watu walikula, hakuna kitu kimepanguzwa. Alafu unasema wewe ni obedient kweli? You are not. Unasema unaona parent kweli? You are not. Ama alikuja akapata mlango iko wazi, wewe ulitoka ukaenda kutembea, hata ujui paka ameingia, amekula omena yote. Unajua paka anapenda omena sana. Maana uliacha kwa meza, ukaenda kucheza na marafiki, hiyo ndio ilikuwa sapa. Sasa ninyi mkirudi omena imeenda yote. Alafu unasema unaheshimu. Kama mimi ni mama ama mimi kama baba, hiyo siku ile ndizi nilikuwa nimebeba hamtakula, mtalala njaa, nitaikula mimi peke yangu. Kwa sababu ninyi paka alikula, kwa hivyo mlikula. Kwa hivyo mwenye haheshimu baba na haheshimu mama, huyo ni mtu ambaye hawezi kuishi vizuri na hawezi kuona mambo mazuri. Hiyo ni kwa wale ambao ni wadogo, na ni mengi ambayo siwezi kumaliza. Kwa wale ambao ni wakubwa kidogo, if you want to honor your parent, then you must act in a manner that will not ashame your parent. Ask yourself, this thing that I'm doing, does it honor my father? Does it honor my mother? And I'll mention a few things. How do you dress? As people see you walk in the street, what are they saying? Huyu ni msichana wa nani? Huyu ni mvulana wa nani? Amekaaje hivi? You are dishonoring your parent. For the boys, unfortunately hair inatakikana kuwa wema wa wasichana, lakini wavulana ndio wana mess up hair. Kuna vile unaweza kunyoa ama kutengeneza nywele especially as a boy, mpaka watu wanakuangalia wanasema, na huyu ni kijana wa nani? Kwani hana wazazi? You dress so carelessly. You have funny tattoos everywhere. You have earrings and other things, and you are a boy. They are not biblical. Mpaka mzazi anashangaa, watu wanashangaa, who is this? Ni mtoto wa nani? You are not honoring your parents. As a girl, you can be dressing so naked. Everything is out. Mpaka mtu anauliza, na huyu mtoto ako na wazazi kweli? Na tunasikia ni mtoto wa shule. Walimuona akitoka. You are dishonoring your parent by the way you are dressing. When people start complaining that huyu ni mtoto wa nani, kwani mama yake hayuko, that is one way dressing. I'll just mention a few things for today. Number two, it can be in the way unatangatanga na kutembea tembea. That can also be a problem. By saa 2 asubuhi, saa 3 asubuhi, wewe tayari uko kwa vijiji kwa watu. That is also dishonoring a parent. People will ask, huyu ako na wazazi? People will ask that kind of a person, ako na kwao, kwani hakuna kazi kwao? So you must know that honoring a parent is to be there for the parent and for everybody in the morning and during the times you're supposed to be. Ama you come so late.
Saa 2, saa 3 usiku, you are still in the market. What are you doing there? You are dishonoring the parent. So hiyo ni jambo la pili of dishonoring the parent. When do you get into the house? When do you go out? Nimezungumza kuhusu dress code. Number 3 are friends. Kuna marafiki na watu wanaojulikana kama watu wabaya sana. Again, ukionekana na watu kama hao, you are also dishonoring the parent. You are working with people ambao wanajulikana ni walevi, ni washerati, ni waongo, ni wezi. You are dishonoring the parent. So if you do such things, it shall not be well with you. You must learn to honor the parent. And lastly, because nilitaka iwe quite short for today, we also dishonor the parent in the way we work at home and in school. Kama umepewa huo uwezo na Mungu, then work hard. Kumbuka ya kwamba wengi tunalipia fee, especially wale wako kwa academies and private schools. The other thing is unanunuliwa uniform and other things. Before you play and come up with very poor grades, you must ask yourself, is this my best? Kama mzazi ninaelewa watoto hawatoshani, akili hazitoshani, not everybody can be number one, but what is your best? Are you doing your best or are you playing? Mzazi kila mara anaitwa, your girl has a problem, your boy is lazy, is not doing assignment, your boy is not completing work, msichana wako yeye huwa anakuja kuja late. You are dishonoring the parent. So hayo ndiyo mambo manne ambayo nilitaka tuangalie sasa on how do we honor our parents. Nimesema one, listen to a father and a mother's instruction. Kila mama, kila baba ako na maagizo atapeana. Kama mtoto nataka wewe ukifanya hii, ukifanya hii na ukifanya hii. Na kama mtoto kuna mambo ambayo sitaki ufanye, please honor the parent by obeying that. Number 2, nimesema we dishonor our parent wakati ambapo our dressing code is so poor. Kuna mavazi ya heshima na kuna mavazi ya aibu. Please avoid, wacha kuvaa mpaka watu wanauliza ako na wazazi na walimuona ama alitoka wapi, ametoka kwa nyumba ya nani. It is not good. Number 3, nimesema we dishonor the parent by the kind of friends that we have. Are we having friends who are so bad? That is dishonoring your parent. When do we come in and go out? Kuna wakati wa kuwa katika nyumba, especially wakati ambao hatuendi shule. You can't be a child ambayo saa 2 ama saa 1 ushatoka, unaenda kwa nani? Kazi ya kwenu je? What about your studies? Unarudi kwa nyumba saa 8 ngapi? A good child at this time by 4, latest 5, you should be in your own house, in your own home, ukisaidiana kazi za jioni na mkijipanga for the next day. So then you dishonor your parent kama hufanyi kitu kama hicho. And na mambo mengi tu ambayo Mungu atusaidie. If you honor your parent, Biblia imeahidi ya kwamba we pia utakuwa na maisha mazuri. Kwa hivyo kwa leo hayo machache ndio nilitaka tuzingatie. Mungu atusaidie that we may obey God's commandment number 5, honor your father and your mother, that it shall be well with you and that you may live long in the land that I am giving you. So kuanzia leo tutakuwa tunachunguzana na tunaulizana, who is dishonoring parent? Ni nani amedharau mzazi? Hata kuongea ovyo ovyo, matusi pia ni kufanya nini? Kumdharau mzazi.
Kudance mbaya mbaya.
Hata kudance mbaya mbaya. Kuna dances zingine ambazo ni za shetani tu, sio za binadamu. They are not godly at all at all. Umezitoa wapi? Na sio kila kitu tunaona kwa TV tunatakikana kuchukua. Mengine unaangalia na unatupa. Si saa zingine ukiokota matunda ukiangalia unaona ya kwamba hii imeoza, unakula. Hata vitu matunda mengine kwa TV imeoza, Angalia na useme, ah, funga hiyo, hiyo imeoza, hiyo haitanisaidia. TV ni kama mti wa matunda. Thank God for that reminder. TV ni kama mti wa matunda, eh? So ukiangalia TV, chagua matunda mazuri, fresh and juicy. But those rotten bad fruits, achana nayo. Don't take everything on TV. Kuna cartoons mbaya, kuna programs mbaya, kuna dances mbaya, kuna dressing mbaya. Hiyo ni matunda ambayo imefanya nini? Imeoza. Kwa hivyo pia tusaidiane, tutakuwa tunaona nani anakula matunda imeoza kwa TV. Tutakuwa tunaona nani huwa anakula matunda imeoza kwa TV. Ile ambao unasema mama anakuja fungeni. Kwa nini mnasema mfunge? Kwa sababu matunda hii imefanya nini? Imeoza. Baba ndiye huyu, na unajua baba yuko karibu kuja, tufunge hiyo. Hiyo imefanya nini? Imeoza. Na hata nimekumbuka mti ingine, phone. Siku hizi watu wako na phones. Hapo pia kuna matunda mengi imeoza kwa internet. Tabia tu mbaya, cartoons tu mbaya, games tu mbaya, dressing tu ovu. Na wengine wetu tunakula sana. Ukiona mzazi anakuja unafinya haraka, unaficha. Kwa sababu gani? Hata wewe unajua ulikuwa unakula ambayo iko na nini? Unajua maggots. Enda uliza maggots nini? Maggots wakati ambacho kitu kimeoza, sana sana nyama ama samaki, utaona ama ukienda kwa choo kuna wadudu wengine white white wanatoka wanaonekana vibaya, eh? Au ndio wanaitwa maggots. Sasa wengine wetu tunakula chakula ambayo imejaa maggots. Hiyo ndio unameza kama mchele. Si unameza kwa TV, si unameza kwa phone. Wakati unaona watu wana dance naked naked, wako uchi, sio ni maggots unakula. Wewe unapenda tu vitu uchi uchi, mpaka wengine wenu wananiambia, aki nipigie picha ukiwa na bra unitumie. Nipigie picha ikiwa umevaa panty unitumie. Hiyo ni maggots. Mtu anakuambia ndio hii kula. Kwa nini anakuambia ufanye hivyo? Those things happen. So ukiona mtu anakuambia hivyo, ambia mzazi kuna mtu alikuwa amenipakulia maggots nikule. Nikakataa. Mtu gani huyo? Unamuonyesha namba ndio hii. Aona chenye aliniandikia. Ona vile alikuwa ananiambia nifanye. Huyo ni mtu mbaya ambaye anataka kukuangamiza. Mungu atusaidie tusikule maggots, tusikule matunda iliyooza, tuheshimu wazazi na tuheshimu Mungu.